Nakwambiaje? Nawaambiaje wa Tanzania? Kuna mabalaa ya kidunia ambayo Harmonize yuko nayo. Kuna mabalaa ya kidunia Harmonize yuko nayo. Hilo balaa la Meek Mill, alafu kuna balaa la Rick Ross. Nchi hii itasema.
Endapo kama kolabo hizi zitakamilika, Harmonize tutamweka msanii wa level gani endapo litakamilika ile goma hizi kolabo?
Kwanza mpaka sasa Harmonize ndio msanii namba 1. Wanapishana yeye na Rayvanny. Kuna nyakati ama mwaka unakuta Rayvanny namba 1. Kuna nyakati na mwaka unakuta Harmonize namba 1, Rayvanny namba 2. Kwa mfano kama mwaka jana Rayvanny alikuwa namba 1. Mwaka huu Harmonize amekuwa namba 1.
Diamond
Huyo siku zote namba 3. Huyo tangu mwaka 2022 ianze namba 3.
Koto wa kwanza Harmonize, wa pili Rayvanny, wa tatu Diamond,
Na akikaa vibaya Marioo anamtoa. Ni Marioo tu hajachangamka kutafuta ma managers wa international wafanye kazi za kimataifa. Kazuba. Lakini Marioo akichangamka, hata hiyo namba 4 aliyokaa anasogea juu, anamsogeza Diamond.
namba 4 aliokaa Diamond, Marioo.
Namba 4 ni Marioo. Namba 5 Mbosso. Alafu Zuchu.
Lakini pia nimeona Boomplay kama sikosei walitoa charts ya wasanii ambao wanafuatiliwa. Wa kwanza akiwa Harmonize, wa pili Rayvanny, wa tatu Diamond.
Nadhani majibu umeyapata. Kama Boomplay wamejibu, wametoa majibu wasanii wanaofuatiliwa, na umesema wewe, sio mimi. Maka ningesema mimi, hawa mashabiki
Rekodi si zipo zinaonekana.
zinazungumza na ukweli ndio uko hivyo na uhalisia ndio huo. Ni Harmonize, Rayvanny, Diamond, Marioo,
Hata ukienda YouTube top search artists Diamond, Harmonize.
Zuchu ndo Alikiba baadaye anafuata. Wakina Nandy huko chini.
Wakina nani?
Wakina Nandy huko.
Nataka tuzungumzie kuhusiana na hii combination ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Tumeona Sensema ina bado iko trending namba 1. Ukienda pale YouTube iko trending namba 1 kiasi kwamba watu kajiuliza kwamba pengine hawa watu wawili waliwamisi, that's why bado iko trending namba 1. Na kuna watu wanasema kwamba isingekuwa Harmonize basi ngoma isingefika katika kiwango ambacho hiki tunakiona. Kwa kweli Pimbi, tumekuja kupata fakti zako, hili nalo unalizungumziaje?
Mtu akisema isingekuwa Harmonize wimbo ungekuwa ni mbaya, tunamuuliza swali. Je, Rayvanny ameimba vibaya? Jibu tunalolipata ni hapana. Rayvanny ameimba vizuri, Harmonize ameimba vizuri, kila mtu ameimba vizuri kwa nafasi yake. Shida yetu sisi wa Tanzania na mashabiki wetu wa mziki wa Tanzania, wa Bongo Flava ama Bongo kwa ujumla, ni kwamba wimbo ukitoka tunaanza kuutafutia kasoro wimbo. Nani ameimba vibaya? Rayvanny. Bila Rayvanny huu wimbo, bila Harmonize huu wimbo, S2kizzy ndo amepiga biti, Rayvanny na Harmonize wamezingua. Tunatakiwa tutoke huko twende kuwasapoti wasanii wetu. Tuache kuangalia nani nani ameimba vizuri na nani ameimba vibaya, nani kamfunika mwenzake na vitu kama hivyo. Tusapoti mziki wetu, wasanii wetu waweze kufika mbali. Kwa sababu kama Rayvanny angekuwa ameimba vibaya, jambo lingekuwa liko wazi. Kama Harmonize angekuwa ameimba vibaya, ili swala lingekuwa liko wazi, lingekuwa sio swala la kujadiliwa tena. Kwa hiyo kwangu mimi naona hata angesimama Rayvanny peke yake, bado wimbo ungekuwa ni mzuri, kwa sababu to be honest, Rayvanny ametoa hiti ngapi? Nyingi akiwa yuko peke yake. Umeelewa? Harmonize ametoa hiti ngapi? Nyingi akiwa yuko peke yake. Kwa hiyo hata angekaa peke yake Rayvanny, bado wimbo ungefanya vizuri. Hata angekaa na mtu mwingine, bado wimbo ungefanya vizuri. Ni sawa na mtu akuulize swali, nitongoze ya Rayvanny bila kumshirikisha Diamond, isingefanya vizuri. Hapana, Diamond kaimba kipande kidogo sana. Kwa hiyo lazima tu respect kile kitu ambacho Rayvanny yuko nacho, talent ambayo Rayvanny yuko nayo, lakini pia tuheshimu talent ambayo Harmonize yuko nayo. Nadhani kitu kikubwa zaidi, ilipita karibu miaka 5 6 bila kolabo ya Harmonize na Rayvanny. Kwa hivyo watu wengi sana walimisi kolabo hii. Na tangu Harmonize na Rayvanny wakiwa Wasafi walifanya kolabo mbili tu, nazo hazikuwa kubwa sana.
Kwa hiyo unaona ni wazi kabisa watu waliwamisa hawa watu. Kama waliwamisa hawa watu, tafsiri ni kwamba kitendo cha wao kuingia studio na kutengeneza wimbo wa Sensema ni kitendo ambacho kimesaidia huu wimbo kwenda viral, kwa sababu watu wamemisi. Lakini pia achilia mbali watu kumisi, hawa ni wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana. Na nataka nikwambie ndo wasanii ambao wanamuumiza kichwa Diamond. Harmonize na Rayvanny ndio wasanii pekee wanaomuumiza kichwa Diamond. Na nataka nikuthibitishie, tangu ametoka Rayvanny pamoja na Harmonize, niambie ni msanii gani ambaye unaweza ukamweka level za Rayvanny pamoja na Harmonize pale Wasafi? Baada ya Harmonize na Rayvanny kutoka, ni msanii gani ambaye ameweza kufikia hata level ya Harmonize na Rayvanny? Hakuna. Kwa hiyo ukilielewa hilo, unaelewa kwamba hawa ni wasanii wakubwa sana, lakini ni moja ya wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo once wanapokutana kufanya kitu, kitu lazima kiwe kikubwa. Harmonize ana fan base kubwa sana, Rayvanny ana fan base kubwa sana. Sasa wimbo una muda gani?
Sasa hivi ukienda pale kama wiki na hivi
Kama wiki mbili hivi unaweza ukawa unakaribia. Sasa imagine wimbo unaenda almost wiki mbili ukiwa on trending.
umestiki pale pale on trend
Haushuki, umestiki pale pale. Lakini wimbo huu umeweka rekodi. Rekodi kubwa sana. Rekodi hii ni rekodi ya ilitoka audio kwanza ya Sensema, ikashika on trending namba 1 kwa muda mchache sana.
kwa muda mchache zaidi.
Ikatoka kwa muda mchache, watu waelewe kwamba yani kwa muda mfupi baada ya kutoka ikawahi kuingia on trending. Ikatoka video dance. Video dance ilivyotoka baada ya muda mfupi ikaingia on trending namba 3. Imekaa on trending namba 3 kwa masaa kama 10 tu. Baada ya hapo ukaenda on trending namba 2. Kwa hiyo wimbo huo huo mmoja umeshikilia trending namba 1 na namba 2. Hii ni rekodi ambayo hakuna msanii yoyote, narudia tena tuelewane, rekodi aliyoiweka Rayvanny pamoja na Harmonize kwa wimbo wa Sensema, wimbo huo huo kushika on trending namba 1 kwa audio, video dance kuja kushika namba 3 na baadaye kushika on trending namba 2. Kwa hiyo namba 1 na namba 2 ikawa ni Sensema. Hii ni rekodi ya kipekee ambayo imewekwa.
Okay, walau Mr. Pimbi, to summarize kuhusiana na hiki ambacho tunakiona katika mziki wetu wa Tanzania. Tumeona hata wasanii wakubwa kutoka nje ya Tanzania wanapata ushawishi wa kuweza kutamani kufanya kazi na Watanzania. Nataka tuzungumzie hapo kwa hiki ambacho tunakiona sasa hivi, pengine kwamba wasanii wetu wahitaji kuongeza nguvu gani kuweza kuteka mziki kabisa wa dunia kama wenzetu wa Nigeria walivyofanya.
Kitu cha kwanza kinachohitajika ni upendo. Upendo kama niliyosema, wanahitaji wasanii washikamane, wawe wamoja, wapeane sapoti. Upendo ambao tunauona ambao Harmonize yuko nao ana promote wimbo wa Rayvanny. Upendo huo ukipatikana kwa wasanii 10, kwa mfano wimbo wa Sensema ulivyotoka hivi, Diamond angeusapoti, Alikiba angeusapoti, Marioo angeusapoti, wakina Kontawa, wakina Zuchu, wakina Mbosso, wimbo ungefika mbali zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo wasanii wetu wanahitaji upendo, wanahitaji mshikamano, lakini pia wanahitaji kupeana connection. Wamejawa na ubinafsi. Hivi vitu vikiondoka, mziki wetu utafika mbali sana na utapiga hatua kubwa sana. Ndio kitu ambacho mimi nakiamini na sina shaka na vipaji vya Watanzania. Wa Nigeria wametuzidi padogo sana. Wametuzidi padogo. Walipotuzidi padogo ni hapo kwenye upendo na kushikamana. Wao wanapeana connection.